Asante sana mabibi na mabwana wale ambao mnatazama kanda hii katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo, ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Imesemekana kwamba moyo wa naibu rais Rigathi Gachagua umeonekana kuwa na shida baada ya mswada wa kupendekeza atimuliwe mamlakani kufikishwa katika bunge la kitaifa siku ya Jumanne mchana. Mswada ambao ulifikishwa bungeni na mwakilishi ama mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kibwezi West. Nitakueleza mengi yale ambayo yanaendelea na yale ambayo yamesemwa kufikia sasa. Kabla niendelee, nataka kushukuru wale ambao mnaendelea kutazama kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Na wale ambao mnatazama, naomba tu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kuna kidude ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba ukaweze kukiponyeza ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko kando, na kuomba ukaweze kuponyeza kengele hicho ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na unaweza kutupea a like katika kanda hii. Karibu na tuendelee katika uchanganuzi wa siku ya leo. Imesemekana kwamba baada ya mswada wa kupendekeza Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais wa sasa atimuliwe mamlakani kwa kuenda kinyume na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, imesemekana kwamba moyo wa Rigathi Gachagua inadaiwa kuwa na shida. Ni nani alikuwa anayazungumza haya? Tumsikize.
All the 349 of them. Honorable Speaker, you must direct the Inspector General of Police, who was approved by this House less than a month ago, to ensure that when this House is sitting within the precincts of Parliament and even outside and including committees of this House sitting, Honorable Speaker, members are secured.
Thank you.
And even in their homes, Honorable Speaker, they are secured. Because, Honorable Speaker, I say this being privy to the information that I was privy to and you were privy to on the 25th of June, and knowing, Honorable Speaker, that as Honorable Junet said, we are not dealing with an ordinary matter, we are not dealing with an ordinary man, we are dealing with a black man with a very black heart. Thank you, Honorable Speaker.
Huyo ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kwa jina Kimani Ichung'wah. Alisema ya kwamba we are not dealing with an ordinary man, we are dealing with black man with a very black heart. Hii inamaanisha nini? Yaani yule ambaye tunapambana na yeye ni mtu ambaye moyo wake umechafuka, moyo wake uko na shida, kwa sababu si mtu wa kawaida. Na akaomba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutoa agizo kwa Inspector General ambaye alikabidhiwa kazi kwa majuma matatu yaliyopita, maana alipitishwa katika bunge la kitaifa, hakikishe kwamba wabunge wote wa bunge la kitaifa wakaweze kuongezewa ulinzi mkali, kwa sababu kile ambacho kinaendelea kujadiliwa kwa sasa si jambo ambalo ni rahisi vile Wakenya wengine wanaweza kufikiria. Na sasa wabunge 291 waliweza kutia sahihi za kupendekeza Rigathi Gachagua aende nyumbani. Sasa wamehofia, wameanza kuchomeka matumbo. Ndio maana Kimani Ichung'wah akaamua kuomba Spika Moses Wetangula kuhakikisha kwamba kila mbunge ameongezewa ulinzi.
Haswa wakati vikao vinaendelea katika bunge la kitaifa, hata pale ambapo wanaishi, ulinzi ukaweze kuwa tightened. Lakini kuna swali najiuliza mimi mwenyewe, wewe mwenyewe uliamua kutia sahihi ya kupendekeza Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. Vile ulianza hiyo safari, mbona unaogopa? Si uendelee na hiyo safari? Maana ikiwa Mkenya ameamua kusafiri kutoka kaunti ya Nairobi anaenda kaunti ya Bungoma, uamuzi umefanyika na yeye mwenyewe na anasafiri. Hii inamaanisha nini? Wale ambao waliamua na kutia sahihi zao chini kupendekeza Rigathi Gachagua aende nyumbani, mbona mnaanza kuchomeka matumbo? Na hakuna lolote lile ambalo limesemwa na Rigathi Gachagua. Sijaona chochote kile ambacho amekisema, maybe anatafuta mtu, hakuna kitu kama hicho. Mbona Kimani Ichung'wah ameanza kulia mapema? Hii inamaanisha yeye mwenyewe ni mwoga. Hii inamaanisha viongozi wale ambao tumechagua wako mamlakani, wanashikilia katika viti mbalimbali, wanajipenda wao wenyewe ikilinganishwa na kuwatumikia wale wa Kenya wengine ambao walipanga laini na kuhakikisha wamepiga kura ili kwa ama kuchagua viongozi wao. Maana Wakenya waliamka asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 kuhakikisha kwamba wamechagua yule kiongozi ambaye atawatetea, wamechagua kiongozi yule ambaye atahakikisha usalama umeimarishwa. Sasa wakati nilimuona akizungumza bungeni, yeye mwenyewe alikuwa amejipenda yeye mwenyewe na kupigania wabunge wengine. Je, tutapata kiongozi wapi yule ambaye atasimama kidete na kupigania Wakenya, Mkenya wa kawaida? Maana tuko na Wakenya ambao wanafanya shughuli za hapa na pale, biashara, lakini hawana ulinzi. Mbona hatuna kiongozi yule ambaye anatetea wale ambao wako kule mashinani? Jambo hili linaleta picha ambayo ni tofauti. Lakini nataka kusema ya kwamba wale ambao walileta mswada huu wakatia sahihi zao chini kupendekeza Rigathi Gachagua atoke mamlakani, endelea na hiyo. Tuone kama mtafaulu. Swala la kwanza kuchomeka matumbo ni swala ambalo linastahili kuwekwa kando. Ikiwa mnaogopa, kuna yule ambaye aliwaambia mtie sahihi zenu chini bila kupenda, kumaanisha uamuzi huo ambao viongozi mlichukua si wenu. Mliambiwa fanya hili na hili, na nyinyi mkatii mkalifanya bila kutoa uamuzi wenu nyinyi wenyewe. Tuendelee kupigania na kutetea Wakenya wote. Tusiwe viongozi wale ambao tunajitetea wenyewe. Hii Kenya imebadilika na siasa imebadilika na watu wote wamebadilika, kwa sababu hata Rais William Ruto yeye mwenyewe alisema wajinga waliisha hii Kenya. Kumaanisha chochote kile ambacho viongozi wanaendelea kukifanya, wananchi wanajua, wanaelewa, wako na mtazamo wao tofauti. Huenda ifikapo mwaka 2027 wakienda kuwachagua viongozi wao, watafanya uamuzi ambao utakuwa tofauti ikilinganishwa na uamuzi ule ambao walitoa wakati mlichaguliwa kuingia afisini. Tutasubiri tuone ikiwa National Assembly Speaker Moses Wetangula anaenda kutoa agizo la kuhakikisha usalama umeimarishwa zaidi ya kiwango kile cha sasa viongozi wanapata, haswa wabunge wale ambao walitia sahihi zao za kupendekeza Rigathi Gachagua aende nyumbani. Maana Kimani Ichung'wah alilia sana, akasema ulinzi ukaweze kuwa tightened Wakati vikao vinaendelea katika bunge la kitaifa na wakati wanaenda nyumbani, hata kule ambapo wanaishi kule nyumbani, usalama uimarishwe na waongezewe walinzi kuhakikisha wameshughulikia jambo hili mpaka lifike tamati. Ikiwa haya yote yatatimizwa, nitaendelea kuwafahamisha, maana sasa hivi penye tumefika, baada ya mswada wa kumpendekeza Rigathi Gachagua aondolewe afisini kufikishwa katika bunge la kitaifa kupitia mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kibwezi West, sasa tutasubiri na vikao rasmi, public participation itaanza katika maeneo yote katika kaunti 47 ili kukusanya maoni wale ambao wanapendekeza Rigathi Gachagua aende nyumbani. Ikiwezekana wakipitisha katika bunge la kitaifa baada ya kupokea maoni kutoka mashinani, mswada huu utafikishwa katika seneti, na seneti ikipitisha zaidi ya maseneta 45 itabidi Rigathi Gachagua apumzike, lakini si kazi ambayo ni rahisi vile wengi wanaendelea kufikiria. Mambo ni tofauti, lakini viongozi wale ambao wamechaguliwa kuwa watetezi wa wananchi wote kwa ujumla, maana nyinyi ndio kioo cha eneo bunge lile ambalo unawakilisha katika bunge la kitaifa. Na vile mlianzisha hii safari ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, nyinyi wenyewe endelea na mukamilishe, kwa sababu ni nyinyi mliamua kufanya hayo yote. Ladies and gentlemen, I'm requesting if you have not subscribed to our YouTube channel Omokenya TV, hit the subscribe button that is down here. Once you are done, once you are subscribed, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always continue receiving all notifications automatically by YouTube channel. The moment I upload any new video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on our Facebook platform so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.